Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama kawaida, Bongo One Media tunakujuza zile taarifa ambazo zinazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii. Sasa ni kipindi cha usajili, hasa hiki kipindi cha dirisha kubwa la usajili msimu wa 2024/2025. Kama kawaida, Bongo One Media tunataka tukujuze yale yote ambayo ulikuwa uyafahamu ili uweze kuyafahamu. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa na habari kemkem kibao, ili usipitwe na chochote kutokea Bongo One Media, na kisha turn on notification. Moja kwa moja nikupe taarifa zile za mchezaji ambaye anasajiliwa ndani ya Yanga katika hiki kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Ikiwa kuna mchezaji mwingine ambaye anaondoka ndani ya Yanga, sasa kuna mchezaji mwingine ambaye anaingia. Yaani huyu anayeingia, lakini pia kuna na anayetoka. Anaitwa Skudu Makudubela, anaondoka ndani ya timu ya Yanga. Mchezaji ambaye alitoka Marumo Gallants na kujiunga na timu ya Yanga katika msimu uliopita na akiwa amesainiwa kandarasi ya mwaka mmoja, yani muhula mmoja. Baada ya hapo Yanga hawana mpango wa kuendelea na mchezaji huyo kutokea South Africa kwa sababu ya uwezo wake na mambo mengine kama hayo, na ndio maana hata mkataba aliompa ulikuwa ni mkataba mfupi na ikiwa na umri wake kidogo umesogea. Moja kwa moja sasa huyu ndio mchezaji ambaye anakuja kusajiliwa, yani anasajiliwa kwa niaba ya yule mchezaji, lakini anasajiliwa kwa sababu ya uwezo alionao. Mchezaji huyo anaitwa GILBERTO MIGUEL VIEIRA. Anaitwa GILBERTO MIGUEL VIEIRA, wengine wakimuita GILBERTO MIGUEL VIEIRA. Yes, ni mmoja wa wachezaji ambao ni bora kabisa. Taarifa iko hivi, inaripotiwa kuwa mwamba GILBERTO MIGUEL VIEIRA kutoka PETRO ATLETICO DE LUANDA ya Angola anakuja kuchukua mikoba ya Skudu Makudubela ambaye anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu na Yanga Sports Club haina mpango wa kuendelea naye. Wananchi mnautambua huu mtambo, miongoni mwa wachezaji ambao ni mitambo, basi tunamtaja Miguel GILBERTO VIEIRA. Miguel GILBERTO VIEIRA au GILBERTO MIGUEL VIEIRA, mmoja wa wachezaji ambao ni bora kabisa ambao wana takwimu nzuri. Yes, miongoni mwa wachezaji ambao wana takwimu nzuri kabisa, na ukitaka kujua uwezo wake basi mtazame akiwa anacheza. Amefanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa na sasa anaendelea kufanya vyema kabisa. So anachukua nafasi ya Skudu Makudubela ndani ya timu ya Yanga. Huu ni usajili bora kabisa ambao tunakwenda kushuhudia ndani ya Young African, na Yanga wamepanga kuhakikisha wanafanya mambo ambayo sio mepesi, wanafanya mambo ambayo ni makubwa zaidi. Sijajua kwa upande wako usajili huu au utakuwa unazungumziaje na utakuwa na maoni yapi katika hili? Unaweza kushare kwenye upande wa comment hapo in the comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.